Mnajua mtu atalipwa kulingana na ile kazi amefanya. Sasa kazi yako ni gani? Ni kuandika note? Ni kuketi kanisani, kuimba, kuruka, kupiga makofi? Hiyo sio kazi. Hiyo ni ibada tunamfanyia Bwana. Si maandiko imesema hivyo in Book of Revelation? Behold, I am coming quickly. I bring my reward with me to repay everyone according to their works. Unaona vile tumeokoka, tafuta kitu ya kufanya, kuwa intercessor. Fadhali uoshe kanisa, enda ukawin souls na huko, at least upate kitu ya kulipwa kuliko ukuja lunch hour na gojea apostle amalize aniombe. Kama mimi ni wewe, saa hii mahali ningefika, nafanya kazi ya Bwana. Bwana amekupea pumzi, you are breathing well, ni wewe umejileta, haukuletwa kanisani. Bwana amekupea kinywa ya kuongelesha watu and then you are abusing the opportunity you have. Si ujitumie materials mbinguni saa hii. Mimi ningeingia kwa social media nihubiri, hata kama nitakuwa na views wanne, lakini views wanne wale wamenisikiza, nimetuma material mbinguni. Hakuna mahali kwa Bible imeandikwa na watu wakuwe city warmers. Imesema kila mtu na atumike kwa Bwana. Ni nini unafanya? Kulingana na mimi mchungaji, mimi shida zile niko nazo zinafanya nikae kwa bedroom nikatumuzike tu, sitaki kuona watu, wacha nikae tu niwe nimeokoka. Ndio hiyo payroll inashuka, utalipwa nini? Kwa hivyo tayari Yesu ameshuka, ni kukuja, anakuja na anakuja kututangazia malipo ya kila mtu. Sasa my brother and my sister, wewe mwenyewe niwe unastahili ujue utalipwa nini. Endeni mtumikie Bwana, endeni muwe waombezi, ombeeni kazi ya Bwana. Kazi yako ndio itafanya ulipwe.